5 years is it is not 5 days.
Tumedate for five years.
Tulikuwa na wewe tuna enjoy our love for 5 years. Lakini sasa it is now 2 years since you left you left me.
Guy, yani unaweza ongea vitu kama hizi mbele yangu. Unaweza ongea vitu kama hizi mbele yangu surely.
Sorry, sorry, sorry. Najaribu tu kukuexplainia.
Imagine umenitoa Mombasa mpaka umeleta huku Nairobi.
Najaribu tu kukuexplainia.
Hakuna mtu wa kwetu hata huku hata mmoja.
Sorry, sorry.
Imagine sasa niko na ball.
Guys,
Nimesikia my best friend told me that this guy ako na baby shower.
Mm. Eh.
So niko like, baby shower, for crying out loud. Mbona ukuwe na baby shower? As in you moved on, had another child with another lady. It's completely unfair.
Mm. Mm.
Yeah. So nataka tujue what is really happening here.
Okay, mimi ni best friend ya huyu na nimealikwa pia kwa hiyo baby shower.
Umealikwa. So wewe umekuwa mtu anajitanga msaliti.
Mi si msaliti, ni vile napenda huyu dem. Huyu dem tumetoana naye mbali, tumefanya vitu mingi, like secrets zangu na zake ni sisi tunafanyanga.
Mm.
Yeah, she's my best friend.
Mm.
So me it's better hata nikuwe msaliti lakini ni mhelp. Juu tumetoka naye far.
Mm.
What's happening?
We babe, huyu ni nani?
Nini inaendelea?
Hebu niambie.
Hi guys, welcome to my YouTube channel Easy Reality Spark Media. Kitu ya kwanza mimi husema like, comment, share and subscribe so that tunakuwa recommended with the YouTube team. Nimeitwa hapa na huyu msichana atawaambia yeye ni nani na yeye haswa ameniitia nini na anataka tuongee story gani. Nitamsalimia tu atuambie na mimi husema kama wewe unajua mimi sijui na kama mimi najua wewe hujui. So tukiwa hapa hauenda hatuwezi jua kenye msichana ametuandalia, lakini atuambia ametuandalia nini. Ni aje madam?
Poa.
Unajiita nani?
Naitwa Quincy.
Mm.
Yeah, and I called you guys here juu nimeona you do this relationship content a lot na nataka we intervene in this what I've been experiencing currently.
Eh, eh. Mm. Mm. Mm.
So I've been dating a guy for like 4 or 5 years now.
Mm. Mm. Mm.
Anaitwa Richi.
Naitwa Richi eh.
Yeah, anaitwa Richi.
Mm.
So we happened to have dated for 5 years and our relationship was strong, like it was literally strong.
Eh. Mm. Mm.
We happened kupata mtoi, a baby girl, a gorgeous baby girl.
Mm. Mm. That is very nice.
Yeah.
Eh.
But at some point I happened to travel to Qatar for some business, affairs.
Mm. Mm. Mm.
I like literally had to attend to work.
Mm. Mm.
So the guy, I happened to have had, nimekuja like 3 weeks ago.
Mm. Mm. Mm.
Nimekuja like 3 weeks ago. So like, nikapata call from my best friend.
Mm.
She was like, there is something not right.
Mm.
She's feeling my pain. As in kuna venye tu things are not okay.
Mm. Eh.
Yeah.
Na sasa wewe saa hizi unataka tufanye nini after una feel things are not okay? Umeniita na ukasema tupige story na unataka saa tufanye nini? Juu mimi nimejileta na uliniambia ukikuja make sure umekuja na kamera. So mimi nikakuja na kamera ndio hizi, na unataka aje?
Okay, mi nataka tu kujua what is my place. Like literally, I want to know what position I have in all this.
Mm. Mm.
Juu wenyewe nili have like kutoka salon yesterday, it was actually towards night.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa na make my hair, but I had to like attend to this first.
Mm. Mm.
Nika break, yeah, nikaachana na nywele ndo nijue all this.
Ukaachana na nywele eh.
I want to literally know my place in all this relationship stuff.
Mm.
Yeah.
So shida ni nini haswa?
My problem is, nimesikia my best friend told me that this guy ako na baby shower.
Mm. Mm. Eh.
So niko like, baby shower, for crying out loud. Mbona ukuwe na baby shower? As in you moved on, had another child with another lady. It's completely unfair.
Mm. Mm.
Yeah. So nataka tujue what is really happening here.
Mm. So unataka tu kujua nini inaendelea.
Yeah.
Na huyu beshte yako unasema uliambiwa na beshte yako. Alijuaje kuna baby shower?
Okay, she's my best friend na bado ni rafiki ya Richi.
Mm.
So like wanajuana.
Mm. Na Richi mwenyewe since ukuje mmekuwa na yeye, ama Richi mwenyewe ulikuja how long, ama wewe na Richi mnapelekana aje?
Okay, things have not been okay.
Mm.
Siwezi danganya cause we've been silent on each other.
Mm.
Nimekuja like nimekaa tu like 3 weeks. Jana ndo nimeattend to all this, my hair and all that.
Mm.
Ndo nikapata call from my best friend. So we just talking for the sake.
But so since ukuje lakini mmekaa na yeye.
Yeah, tumeongeongea.
Okay, so wewe kama huyu beshte yako so what can we do so that ndo ukue uko poa, ama hii baby shower inafanyika lini na saa ngapi?
Okay, the baby shower actually nimeambiwa ni ya leo.
Mhm.
So I had to like contact my friend.
Mm.
Juu yeye ndo anafaa kutulead and all that stuff.
Okay, mpigie simu tuone tuende hii teketeke juu pia masaa inaenda.
Oh, yeah.
Ilifaa niende mahali tuharakishe tuone, lakini nitakuweka first priority tuone venye iko.
Okay.
Fanya fanya haraka hiyo. Unampigia simu?
Yeah, I'm calling her right now.
Mpigia tuelezee. So mimi husema kitu ya kwanza hapo hivyo, kama unawatch hii video, like, comment and subscribe so that tujue kunaendelea. Utaweka loudspeaker ndo kila mtu amsikie ama tumsikie.
Yeah, nishaeka loudspeaker.
Ndo tujue kunaendelea aje. So guys,
Okay, hello. Hi, best friend.
Hi.
Uko?
Okay, uko wapi nikukujie?
Niko kwa hii junction fulani ya kuna barabara. Nika hapa kuna building fulani imeandikwa High Courts.
Okay, sawa basi sasa ni kama hivyo.
Okay, sure, I'm waiting.
Okay, sawa.
Okay. Hadi anakuja.
so wanakuja.
Yeah.
So wewe in case upate wanafanya hii kitu, what is in your mind, ama unafikiria utaibebaje?
You know, we honestly say the truth at times, yeah, it hurts, but mi nataka tu hiyo ukweli. I know where my position is. I just want to know my place. Sina,
So ulisema you travel kukuja huku kwa Kenya, ulikuwa wapi?
yes. Nilikuwa, I was at Qatar for those business affairs.
Oh, ulikuwa Qatar for business affairs.
Yeah.
So mmekuwa mkiishi aje wakati uko Qatar?
Communication too, yes, ilikuwa. And like I was literally funding this guy. Nilikuwa namtumia do and all that. But sir, I don't know if the money I was sending ilikuwa helpful juu tulikuwa na plans mingi sana.
Sasa umetumia rich pesa akakuwa rich.
I know.
Si kuchoma akakuwa rich, lakini mimi nimesema ni sawa. Beshte yako kwani afiki vipi?
Oh, I don't know where she is.
Na ama ako mbali, kama ni mbali tujue kama tutafanya mashughuli zingine.
Aliniambia si mbali na hapa, so I guess she's supposed to be like
Beshte yako anajiita nani?
best friend yangu anaitwa D.
D.
Yeah.
Oh, ama oh, wacha akuje tuone.
Okay.
Tuelezee venye kuko, sababu mi nangoja nione venye kutakuwa na si tunasema wacha tungoje tuone venye itakuwa, na si tutakuwa na huyu msichana until the end, ama utaki tukue naye mpaka mara ya mwisho?
Let me call her. I want you guys to be there for me yenyewe.
Sawa, mpikie mpikie.
Acha nisikie. Sijui mbona I go through. Oh, it's going through.
Niingia.
Yeah.
Hello, na.
Oh, come, oh, ndio huyu hadi.
Hi, uko aje mami?
Hello. Uko poa?
Uko poa?
I'm good.
Na huyu ni nani?
Oh, meet my friend anaitwa
Acha kwa nimeitwa na huyu.
hadi niko
Okay.
Kwani ulikuwa kuja na mtu?
confused. Yeah, nimekuja na hadi na
Oh, by the way, acha tuache hizo. Like mi niko stressed up.
why?
Juu sijui huyu jamaa mbona anakufanyia hivi for all those years.
I know he's not even serious for real. What's that?
Aki besi mi hata sijui nifanye nini. Like mi nimekasirika yangu yote.
Mimi I didn't go confused.
Ni kuongelesha kidogo. Naitwa Kitoo na nimekuja na cameras, kuna kitu tuna rekodi hapa juu Beishtaka ameniambia kila kitu inaendelea na akaniambia kuna baby shower inaendelea na anataka tuifanye kwa kamera. Nimeona umeuliza wewe ni nani, mimi naitwa Kitoo ama pale YouTube tunajiita Reality Spark Media.
Yeah.
So I was asking this, yeah, hii baby shower iko wapi?
Hii baby shower iko tu hii njia nyuma ya hii building.
Na wewe uko hapa kama nani? Kama ningekuuliza.
Okay, mimi ni best friend ya huyu na nimealikwa pia kwa hiyo baby shower.
Umealikwa. So wewe umekuwa mtu anajitanga msaliti.
Mi si msaliti, ni vile napenda huyu dem. Huyu dem tumetoana naye mbali, tumefanya vitu mingi, like secrets zangu na zake ni sisi tunafanyanga. Yeah, she's my best friend. So me it's better hata nikuwe msaliti lakini ni mhelp. Juu tumetoka naye far.
Na ukimsaliti huwezi feel kama ule dem mwingine wa mimba mna hata.
Hiyo haitani affect in any way because she's more than that lady. Na feel vibaya juu huyu alikuwa ameenda kutafuta do, si ndio? Imagine utoke hapa uende majuu kutafuta kazi, alafu na ni kazi ya how a struggle. Huko ni place sika hapa hivi utakuja ukuje like na gari hivi. Unaona anaenda ana struggle for years. Alafu tena huyu jamaa mfanyie story kama hiyo. So hiyo ndio kitu inaniuma, like I'm pained up.
So tukienda pale juu mimi okay, kama unataka tuende, watajua aje kama mimi niko pale ama wakikubeba msaliti?
Niko na pain.
Sababu kama mnataka tuende tutaenda, na mimi wataniuliza nani amekuleta, nitasema ni nani amenileta. Lazima tu tutaenda, si umesema tuende na nitaenda.
Yeah, we should go.
What will we do? Ama utawaambia aje?
So wewe utaenda ukiwa cameraman.
Mimi si lazima niende na kamera zangu tujue kila kitu inaendelea. Ama mnataka ama tumalizie hapa mimi nirudi basi.
Let's just face them. Let's face them. Hapana, twende tuwaface.
Hapana, we twende juu mimi siwaogopi. Mi sitaogopa juu mi niko side ya huu beshte yangu na siwezi mkana.
So uko sawa?
Yeah.
Sawa, kama umeamua kutupeleka ni sawa.
Unaona?
Mi nimesema asanteni sana, tukianza kwenda utatupeleka na acha tuende tuone itakuwa aje, na tukifika pale mimi nataka uwaelezee tu, acha pia mimi nikuwe kwa upande wenu, ndo pia mimi nijipee security yangu. Nataka uende wa surprise tu waambie hivi, mimi nimekuja na huyu mtu wa kamera, kitu kama hii lazima turecord, na kenye mimi naomba hatutaingia na huyu. Kenye naomba we go there after tumeenda ndo sasa tumuite, juu tukienda na yeye hao watu watakosa kutuelewa. So first we have to do, twende mimi na wewe uniintroduce, useme mimi nimekuja na mtu wa kamera tu record. After tumeconfirm kila kitu, then wewe uite best yako akuje. Is that okay?
Ni sawa.
Ni sawa, si ndio?
Uh-huh.
So we sijui atungoje hapa ama tunaenda na yeye, sijajua.
Tutaenda na yeye akae kwa gate. Then sasa tukiingia na wewe tutambipa ama tumwende.
Are you okay?
Yeah, I'm okay with that.
We utamwendea.
Aki, I'm sorry bestie, sawa?
Don't mind. Thank you.
Okay, thank you.
She'll be okay.
Tunaweza enda.
Yeah.
Direct unaweza tufuata polepole tukiendanga na huyu tuone. Si mbali, si ndio? Ni mbali.
No. Bestie, is it far?
Si mbali, si mbali. Ni hapa tu.
Lakini mimi kitu napenda tukifika hapo madam, furuku hatupendi, eh?
Mm-hmm. Okay.
Yeah, furuku hatupendi. Isikuwe mbali sana.
Ah, lakini ujua alimfanyia vibaya uboy.
Isikuwe mbali sana. Isikuwe mbali sana juu hatuwezi rekodi kila kitu. Yeah.
Okay.
Si mbali.
Ni wapi?
Kwa hii building, the green building.
Kwa hii building.
Yeah.
So this is where that guy
Anasema director anasema ni hapa.
Hapa ndo wanakata ukituma pesa wajua tu zinakaanga hapa.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo sasa.
Yani hapa ndo swali.
Ni hapa.
Ukituma pesa zinakujanga kulipa rent hapa.
Pesa zangu kwani hazifanyangi?
Lakini leo lazima tu anaishi hapa.
Huyu jamaa anaishi hapa. Hamukukuwa mnakaa hapa for the first time?
Surely. No. This actually is a rental house.
Sawa.
I barely think hadi ni rent.
Beshte yako anakaa huku.
Okay, sawa.
Kwa hivyo huko ndo pesa yangu inakujanga.
Sasa we fanya hivi, we utasimama pale, wacha we usimame pale, sisi tuingie direct.
Huko.
Tukifika kwa mlango pale utakata kwanza, ndo tujue itaanzia wapi, sawa? Kuja tuende. Sawa.
So plot ni hii. This is the gate.
Plot ni hii. Yeah. So tukanyagie chini kwanza. Director, hebu naomba ukatie hapo tuingie tu, nasikia ngoma huku juu. Tuishie.
So we nikifika pale, wewe ujue nitakuintroduce kama msee wa kamera. So this is the house.
Ulikuwa This is the house, eh?
Yeah, hata unaona viatu.
So pia mimi nitoe viatu ama?
Okay.
Ah, mimi sitatoa. Ama watasema ama nitoe?
Kutalipia kidogo. Ah ah.
Mimi nisitoe, si ndio?
Usitoe tu, usitoe.
Sawa.
Hello people. Hi. Oh, umerudi?
Wow, B, welcome.
Yeah, I'm here, I'm here.
Welcome.
Yeah, nimekuja na rafiki leo.
Yes.
Nimewaletea rafiki. So anaitwa Kito, ni cameraman.
Okay.
Niliona kumake kitu ikuwe somehow good hivyo nikuje na yeye.
Mimi inakaa bro. Bro, welcome.
Ah, bro ni aje?
Ah, welcome.
Yeah, mimi naitwa Kito. Habari zenu?
Nzuri sana.
Yeah.
He's my friend.
Have a seat.
Oh, you're welcome so much.
Have a seat.
Okay, so nimeshukuru kwa kunikaribisha na mi nimeitwa na beshte yenu akaniambia kuna kapati, kunaona mna prepare prepare, na mi pia nashukuru kuni welcome juu ameniambia juu kuwa surprise tuanze tu kupigia caroling nje tukiingia, so tuka ona tu turecord ndo pia watu waone hizi vitu that is like tunawa surprise pale jo for your memories bro.
Okay.
Siku moja utakumbuka mama. Anyway, mi naitwa Kito, sijui unaitwa nani?
Mi naitwa Richi.
Wewe ndo baba baby shower.
Kabisa.
Hicho tu hii side ingine.
Mi naitwa Levi.
Naitwa Leviala. Ah, mama, tumeona venye huko.
Naitwa Agnes.
Naitwa Agnes. Una feel aje ukifanyiwa baby shower?
Siku ya leo naona imekuwa poa sana kwangu, nasikia raha tu.
Hii side ingine wanasema inaitwa Dini.
Naitwa D. D. Naitwa Chantel.
Naitwa Chantel. Oh, kwa mimi naitwa Kitoa ni venye amewaambia ni beshte yangu, tumejuana kwa muda. Anajua kazi yenye mi hufanya, ni beshte yangu. Sio ama mmoja wenu ananijua hapa hivi?
Ah.
Oh, hakuna mtu ananijua. So mi nami nilionelea nikuje, lakini so far tunatembeanga tukiwa watu wawili ama watatu. So one, mimi ni wa pili, director wangu wa kwanza, mimi ni wa pili, but tulikuwa tumeacha mgeni mwingine nje na so kidogo utamuendea.
Ngoja kwanza kidogo.
Ngoja, mama.
B, mbona huko umeniambia uko na mgeni, unakuja na mgeni?
Okay, unakumbuka ile story tulikuwa tunaongea eti kuhusu cameraman hivyo hizo story?
Okay.
So si ndo nilidecide.
Oh, so ulikuwa serious?
Yeah, eh.
Ah, thank you manze.
Juu tumetoka far, lazima ningeambia hiki kitu likuwe fun.
Ah, thank you so much.
Yes.
Nimesikia pia bro alikuwa anaongea kitu.
Huyu amekuwa best yangu kwa muda. Tumejuana naye na si kazi yangu ya kwanza kunipea kupiga picha mahali ya, ni mtu ananitrust bro.
Okay.
So anyway, sawa bro. Huyu ndo mama.
Yes, no.
Mumekaaje so far? Lazima tutujue venye mumekaa, life imekuwaje?
Tuko tu poa, tunashukuru Mungu.
Ni ukweli anaweza kuwa anatudanganya na wewe mwenyewe uko sawa.
Ah, tuko poa. Kwanzia nikaa na yeye sahii maisha ni poa tu.
So saizi mmekaa muda upi?
Saa hizi tumekaa for 2 years now.
For 2 years.
Yes.
Hiyo 2 years mumeoana ama nika kale tuka patika kila mtu anaishi kwao kaka mwezi?
Kwangu mimi naweza sema ni kama tumeoana.
Oh, juu mmekaa for 2 years.
Mm.
Hiyo ni vizuri na mi sina ubaya. Na huyu mtoto ni wa kwanza ama kuna mwingine?
Ah, huyu ndo wa kwanza.
Huyu ndo wa kwanza. Ah, hiyo iko sawa.
Yeah.
Na sijui kama tatuletea mgeni ama itakuwaje.
Yeah, sure. Yeah, wait a minute.
Oh, uko na mgeni? Okay.
Tuone kama.
Sawa.
Bro, mi naitwa Kitona, mi surprise watu kwa njia moja na ingine, na mi huambia msee kitu kama hii ikifanyika bro, wewe ni mwanaume. Na si wanaume wote hufanyia madamu zao kitu kama hii. Ama ni uongo ama ni ukweli?
Ni kweli.
Sio wote. Unaona mwingine anapata mtu na mimba anamwachilia hapa ati mwenyewe ajifungue. Lakini wewe bana, nimeona you are a gentleman bro.
Mm.
Oh, hadi wewe pia mwenyewe unaifurahia.
Thank you, thank you. Mm.
Na bro, tuseme saa hizi venye tuko hivi na tunafanya hii baby shower.
Yes.
Swali langu nakuuliza, una expect kaboy ama kadem?
Hiyo sasa kitu naweza sema maybe hiyo ni jambo ya Mungu, unajua huwezi jua. Mi kwa upande wangu, mi natakanga mtoto wangu wa kwanza akuwe of course kijana juu ya kulinda boma.
Oh.
Lakini mwenye tu atakuja atashukuru Mungu. Yeah.
Okay. Mama nyumbani, wewe sasa hata tuanze kujuana. Wewe nyumbani ni wapi?
Yes. Mi nyumbani ni Machakos.
Machakos wewe.
Mimi natokea Mombasa.
Hey, Mombasa bro, ulifikaje Mombasa kupata huyu?
Ah, ilikuwa katika tu ni harakati za kutembea tembea tu kujua, unajua Kenya ni kubwa, so lazima tutembee so that tujue Kenya iko aje. Ndio katika tu hiyo harakati ya kutembea tu nikapatana na nikaangalia ni mali yenyewe, as you can see ni mali safi.
Mahali unaona katoto ni brown eh. Sasa
Ndio nikakuwa interested na yeye, ndio tuka exchange number, tukawa naongea pole pole hadi hapa mahali tumefikia.
hadi mumefika.
Yeah.
Na mama, Mombasa wapi?
Mombasa tu kwa hivyo sehemu za baharini baharini.
Baharini baharini. Wewe ni mtu wa bahari. Ulisema baharini baharini, unaona sasa sisi ni watu wako hatujafika Mombasa. Za kuwa uko chini ya baharini. Eh.
Si chini ya baharini, nyumba zenye ziko hapo.
Oh, nyumba ziko hapa karibu na baharini.
Mm.
Baridi ni mingi.
Ah, huko ni joto ndo mingi.
That's why unakaa.
Mweupe.
Okay, tukiendelea kungojea mgeni wetu, kwani director huko kwa ilifaa watuletee mgeni tupige na yeye story kidogo, pia waongeleshe mjue ni nani. Juu mimi nimeitwa nikuje na sijajua ni
Yes.
I'm back, I'm back.
mgeni.
Karibu, karibu. You're welcome.
Acha tuone huyu mgeni venye anakaa, venye
You're welcome, you're welcome. This is
What's happening here?
What?
the place.
Nini inaendelea huku?
Ni nini mbaya?
What?
Oh God. Ingia mama.
Okay, wait.
Nini chenye kinakushtua?
This is becoming uncomfortable.
Koi, what are you doing here?
Unaniuliza, what are you even
Koi?
Wewe huyu ni nani?
Koi ni nani?
asking me?
Koi ndo nani?
What's all this decoration? Ni nini hizi?
Eh?
What's all this? What's
We babe, huyu ni
My God.
happening? Nini inaendelea hapa?
nani? Hebu niambie huyu.